Tuingie katika sehemu yetu uipendayo ya Shujaa wa Wiki, tufululize hadi katika kaunti ya Taita Taveta, tukutane na shujaa wetu wa wiki hii ambaye alikuwa mraibu kupindukia wa dawa za kulevya. Yeye ndiye alikuwa akijua zinatoka wapi, zinauzwa vipi, zinapelekwa wapi, lakini sasa hivi anahamasisha wanafunzi katika shule mbalimbali eneo hilo kuhusu athari za matumizi ya dawa za kulevya. Natumai kwamba tutamsikiza kwa makini sana na kwamba taarifa hii itaweza kubadili maisha yetu. Amekutana na mwanahabari wetu wa maeneo hayo Hezron Kimari na kutuandalia mahojiano hayo. Nampisha sasa Hezron kwa mengi zaidi. Shukrani sana kwa kuwa nasi katika taarifa hizi. Tukutane Jumatatu Mungu akitujalia. Usiku mwema.
Today we are going to talk about tobacco, ambayo ni kitu common ambayo inauzwa dukani, lakini watu wengi hawajui madhara ambayo yanatokana na tobacco. Sawa sawa? Yes. So kwa mfano, sigara moja, one cigarette iko na 300 chemicals za poison, za sumu. Arsenic inatumika kutengeneza rat poison, ile sumu ambayo huwa inatumika kuua panya. Wakati panya atakula ile sumu huwa anashindwa kubreathe na anafariki. Sawa sawa? Iko ndani ya sigara.
Anthony Kiseu ni majina yangu kamili. Yes, na mimi ni mwanaharakati anayepinga utumizi wa dawa za kulevya katika jimbo la Taita na Taveta. Na sikulala nikaamka hati nikaanza kufanya shughuli hii. Nimekuwa mtumiaji, nimekuwa mbebaji, nimekuwa mhusika.
Sasa pengine kabla tuendelee sana, tueleze ama eleza mtazamaji afahamu kwamba wewe kama Anthony Kiseu, je, wewe ni baba wa watoto wangapi? Unatokea wapi? Na mihadarati uliingilia, ulianza lini na ilikuwa vipi ukianza mihadarati?
Mimi Anthony Kiseu ni baba wa watoto watatu, vijana wawili na mtoto mmoja wa kike. Lakini kwa sasa huyu mtoto wa kike siishi naye, anaishi na mamake kule sehemu ya Mombasa. Hiyo ni first marriage ambayo tuliweza kuachana na yule mama sababu ya utumizi wa hizi dawa, ilikuwa hatuwezi kuendelea kuishi naye tena. Lakini kwa sasa niko katika jimbo la Taita Taveta ambako ndipo nyumbani, na shughuli kubwa ninayofanya ni kuelimisha jamii madhara ya dawa za kulevya.
Kwanza tueleze historia yako ya maisha wewe. Mihadarati umetumia kwa muda gani na ni mihadarati aina gani ulikuwa unatumia? Na pengine nani alikuingiza ama ulianza anza vipi?
So kusema kweli, mimi nimelelewa kule Mombasa, nimelelewa sehemu ya Mtwapa, nimekulia Mtwapa. Mzazi wangu amekuwa akifanya kazi pale Shimo la Tewa Prison. So niliweza kusoma pia Shimo la Tewa Primary kwa muda mfupi, lakini nikakwenda kule sehemu ya Mtwapa nikaweza kusoma shule ambayo inaitwa Mtomondoni Primary School, ndo niliweza kumalizia shule. So muda mwingi tukiwa pale shule, marafiki zangu wengi muda mwingi walikuwa ni jamaa wa kwenda kule beach. So wale jamaa wa kwenda kule beach ndio waliweza kuja kuniintroduce katika hizi dawa. So hapo ndo niliweza kujikuta nimeanza kuingia pole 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 pole, lakini nilikuwa sijajua kama nimekuwa hooked. Unajua muda mwingi wakati unapotaka kuacha na unashindwa kuacha, sasa hapo ndio wewe mwenyewe unajua kwamba wewe ni mgonjwa na unahitaji usaidizi.
Ulipogundua kwamba wewe ni umeingia katika mihadarati, mihadarati hii imetatiza vipi maisha yako ama imebadilisha vipi maisha yako?
Nilikuwa mwanafunzi. So katika utumizi ule nimeweza kuadhirika, maanake nilivyomaliza darasa la 8 niliweza kuitwa shule moja kule Ukambani, lakini sikuweza kwenda, ilikuwa mbali. So wazazi wangu waliona wanitafutie shule hapa Taita. So nikaweza kuletwa Mwangeka Secondary School. But Mwangeka Secondary School niliweza kusoma kwa muda mfupi sana, sababu mimi ni mtumiaji. So muda mwingi ninakuja na stock. Stock ikikatika inakuwa kukaliki pale shuleni, inabidi nikimbie Mombasa. So baadaye pale Mwangeka Secondary walivyogundua pia ilibidi wanitimue. Nikakwenda nikakaa kule mtaani. Baada ya muda wazazi wangu wakakaa chini wakaweza kunitafutia shule inaitwa Msumarini Secondary School hapa Kilifi. Pia Msumarini Secondary niliweza kwenda kwa muda mfupi, pia nikatimuliwa. So na muda mwingi unavyojua, muda mwingi wewe ukienda shuleni umes ufukuzwe, mzazi huwa haitwi achukue zile senti. So ile pesa huwa imepotea. So familia yangu pia nao tayari ikawa imeathirika kupitia utumizi wangu wa dawa. So baada ya muda Waliweza kukaa tena na kujipanga, so niliweza kupelekwa Mombasa High School ambao wakati huo tulikuwa tunaita Lulu Bar. So pale ndo niliweza kusoma na nikaweza kumaliza, sababu Mombasa High School ilikuwa ni day school.
So ni mihadarati gani umekuwa ukitumia? Pengine ni bangi.
Mwanzoni nilianza na sigara, nikakuja miraa. Nilivyokuja miraa, muda mwingi ukila gomba usingizi huwa ni tatizo kulala. So rafiki yangu mmoja Msomali naye akawa, manake Wasomali muda mwingi ni Waislamu, Waislamu hawanwi tembo. So yule jamaa akaniintroduce kwa tembe. So ikawa tukila gomba tunameza Valium, tusipomeza Valium na meza Mandrax, kama si Mandrax Roche 5. Lakini mwishowe pia zikaenda zikawa haziwezi. So jamaa wakaanza kuniintroduce polepole kwa kitu tunaita cocktail. Cocktail sasa ni bangi unachanganya na heroin ama na cocaine.
Ndo heroin yenyewe. Kuna baridi.
So mwishowe ikaenda sasa ikawa pia situmii cocktail, naenda dry. So unatumia kama ni heroin pure, kama unatumia ni cocaine peke yake peke yake.
Mihadarati hii ulikuwa unanunua kutoa pesa wapi? Na wewe bado ulikuwa ni mwanafunzi, je, ulikuwa una kazi ama ilikuwa vipi?
So kitu kimoja uelewe na dawa, mateja ni waizi na teja hana rafiki, na muda mwingi ukiangalia huwezi ona teja mmoja, mateja utembea watatu, wanne ama watano. So wewe utafanya bidii, kama ni kwenu nyumbani utapita na buti ya mzee, mwenzako naye kule kama ni nyumbani atapita na kufuli, mwingine atapita na dresi ya dadake. So mtakusanya zile pesa, mtakwenda kwa zungu, mtauziwa mdude, mtakwenda zenu kujidunga. At the same time pale pale mtaani kulikuwa na mizungu. So vile sisi ni watumiaji na tumeathirika tayari, wale mazungu pia walikuwa wanatupatia vibarua. Kibarua ni kwamba wewe unapewa mzigo, wewe ndio una steady na mzigo kuuza. Kuna maskani pale ilikuwa inaitwa Mtipesa, inafahamika sana mtu hapa Mtipesa. So tulikuwa tuna steady zile area. So unaachiwa mzigo, ukiuza mzigo kuna sehemu yako unapewa yale mapeni, ama unaweza patiwa kete kadhaa, kete kadhaa ni zako. So unauza na huku unajidunga. Tatizo lilikuwa linajia kwamba wakati ukirukiwa, muda mwingi tukitumia ile neno kurukiwa ni wakati umekuja ukashikwa na serikali. So ile biashara ile ya dawa ni kama biashara ya matatu. Muda mwingi unakuta ule zungu ama ule tajiri ambaye amekupatia unga, ukishakamatwa ukienda kule polisi, yeye huenda sometimes akaja akakomboa mzigo wake akakuacha, ama akiwa na roho nzuri mnakombolewa wewe pamoja na mzigo. So hivyo ndio ilikuwa tunaweza kupata zile dawa kwa njia ya urahisi.
Pengine utueleze pia wazazi wako walikuwa wana maoni gani? Ama pengine wakati ukishikwa washawahi kwenda kukutetea kwa jela? Pengine umeshikwa mara ngapi kwenda jela?
Jela nimekwenda zaidi ya mara 5. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba mzazi wangu mwenyewe alikuwa anafanya kazi jela pale Shimo la Tewa Women Prison, ndio nimegrow, ambao ni next na Mtwapa. Umenielewa? Na muda mwingi unajua wakati mzazi atakuwa na mtoto ambaye ni teja ama mtoto ambaye ni mtumiaji, yule mzazi ndio huwa mgonjwa zaidi kuliko wewe mtumiaji. So unakuta jamii inaathirika.
Wewe kwa sasa ulipomaliza kidato cha 4, je, ulianza kujishughulisha na nini? Pengine ulipata kazi, ulienda ama bado ulikuwa bado ni mtumiaji wa mihadarati? Na bado ulikuwa huko Mombasa ama ulikuwa umekuja Taita?
So nilivyomaliza kidato cha 4 niliweza kwenda Kenya Institute of Clearing and Forwarding. Ilikuwa pale Ambalala, wakati huo kitu Ambalala. So pale niliweza kufanya kozi yangu ya clearing and forwarding na nikaweza kupata diploma. So baada ya kupata ile diploma niliweza kuandikwa kazi na kampuni kadhaa za clearing and forwarding. So me am a clearing and forwarding agent. Sawa sawa, that's my profession. So kitu ni kwamba katika kufanya ile clearing ikaja ikawa sijui ilikutokea vipi, ikawa kazi yangu ni kuclear na kuforward. So kuna wakati tuna export na kuna wakati tuna import. So wakati fulani ikawa kuna watu wana export mizigo. So na ile mizigo lazima wewe muda mwingi unakwenda kwa godown, lazima uverify, wapakie na nini na nini, ujaze ndio ipande pale. So muda mwingi ikawa pia nimekutana na watu ambao pia wanasafirisha dawa. So ikawa ni tatizo kubwa sana. Maana sasa mimi nilikuwa ni kama tester wa ule mzigo kabla hujakwenda. Na muda mwingi walikuwa wana export bangi. Nilifanya kazi kwa clearing and forwarding kwa miaka kama 7, 6, 7. Lakini mwishowe kulingana na ile dawa vile zilikuwa zimeniingia, Ilibidi sikuhitajika tena pale, huduma zangu hazikuhitajika.
Tueleze wakati ulipoacha kufanya kazi katika clearing and forwarding, ulianza kufanya nini? Na pengine wakati huu ulikuwa wewe ushaoa, ulikuwa bado?
Wakati nikifanya clearing nilikuwa na bibi, ndio bibi nawaelezea, bibi wa kwanza kule mjini. So nilipofutwa kazi si nilirudi mtaani. Nilivyorudi mtaani si wale jamaa wako, sikabidi niandikwe kazi ya kuuza mdude. Kaendelea kuuza mdude. So mara umerukiwa Kilifi Bofa pale prison, ukae, mwenye mali akiamua aje kukomboa, akiamua kuache, hivyo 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 yakawa maisha hayo. Lakini baada ya muda, manake mara ya mwisho nilikuwa gerezani, kitu ambacho kinilipeleka pale ilikuwa ni bangi. So baada ya kutoka gerezani niliweza kukaa chini na kujifikiria. So kulikuwa na mama mmoja wa kizungu Mswizi. Huyu mama alikuwa anaitwa Sergei Lomi. Nakumbuka huyu mama kuna wakati alikuja akatukuta pale mtaani pale Mtipesa tukivuta dawa. Yule mama wa kizungu alilia, na yule mama alikuwa ni mtu mzima. Kitu cha kwanza alilia akisema ni nani ameleta hii kitu Afrika, lakini sikumuelewa. So yule mama alikuwa anataka kutusaidia. Baadaye nilipotoka gerezani niliweza kumtafuta yule mama na kumpata. So yule mama aliweza kunisimamia mimi akanipeleka rehabilitation. Nikakwenda nikakuwa treated. Lakini kitu cha kusangaza ni kwamba nilirudi katika yale yale mazingira. Baada ya kutoka kule hospitali kule rehab nilirudi katika yale yale mazingira. Baada ya muda nikajikuta tena nimerudia mdude. Nimekuwa katika rehabs kama tatu, lakini mbili ndio nimeenda mara mbili. Hii ya mwisho ndio nilikwenda, ndio nikakwenda nikajifahamu kwamba mimi ni mgonjwa, ninahitaji usaidizi. Pale ndo niliweza kusaidika. Na baada ya kusaidika niliweza kukaa chini nikafikiria jambo la kufanya, nikaona nirudi kwa jamii. Na kitu ambacho nitafanya ni kuelimisha jamii madhara ya dawa za kulevya. Sawa sawa? Manake mimi ni muhusika. Mimi watu wawili nikiwaona wanavunjiana sigara wanaenda kulala, wale watu mimi nawaelewa. Nikikutana na watu wawili wakienda kufungua vichwa, mimi wale watu nitawaelewa, wewe hutawaelewa. So wale watu nimeamua kuwasaidia na nimewasaidia wengi sana ambao wanahitaji usaidizi.
Ni mwaka gani uliamua ama uliachana mihadarati, na ulipoachana mihadarati ulianza shughuli zako gani kwa jamii?
2010 ndo nilikuja Taita na ndio nikaamua nianze shughuli pole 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 pole. Kufikia 2012 ikawa sasa nafanya kazi. As we are talking, mimi ndio mtu wa kwanza nchini Kenya kuwa funded na Affirmative Action ilipotokea, kwa sababu waliona ile kazi ninafanya. Sawa sawa. So sidhani kama kuna shule ya upili katika jimbo la Taita Taveta sijaifikia, na kama sijaifikia labda ni shule mbili ama tatu. As we are talking, next week nitakuwa kwa shule inaitwa Moi sijui Moi Boys something of that Kasigau, ambao ni mahali sijawahi fika. So nipigia simu wakiniita tu nikwende nifanye hamasa. Program zangu haziko ati kwa shule peke yake. Sawa sawa. Pia viongozi wa Taita Taveta wananihusisha. Kama mwaka jana mwezi wa Disemba nilikuwa ninazunguka na mbunge wa Voi Mheshimiwa Mlolwa kule sehemu ya Mbololo. Sawa sawa. 2 years back mbunge wa Mwatate Mheshimiwa Mwadime alikuwa na football tournament yake, aliweza kunialika pale Mwatate. So nikawa nikitembea naye na nikiongea na vijana. Last year mwezi wa 8 nimekuwa na mbunge wa Wundanyi Mheshimiwa Mwashako, pia nimekuwa nikienda naye round kwa program za vijana. So muda mwingi shule wao uniita wakati wa guiding and counseling. Ndio wakati huo nakuwa na chance na shule yote ninaongea na wao.
Na wanafunzi wetu wamefaidika sana kwa sababu wamepata ujumbe kuhusiana na mambo ya drugs, na kupitia hayo ni kwamba masomo yao yanaenda kuimarika na kwamba watakuwa na better performance kwa sababu hawatajihusisha kwa hii mihadarati.
Tunafaulu kwa sababu tulipoanza ilikuwa si rahisi, kwa sababu watu walikuwa hawajaelewa, lakini kiasi tulivyokuwa tukielimisha watu, tunaona watu wakiwa na ile interest ya kutaka kujua zaidi. Kwa hivyo kule kuitwa Kiseu, kuitwa kualikwa na kuambiwa njooni kwetu, njooni kwetu, katika mashule, katika makanisa, wakati mwingine hata ile mialiko inakuwa ni mingi. Kwa hivyo hii inaonyesha waziwazi kwamba tumefaulu ama tunaendelea kufaulu kila uchao.
Kusema kweli, Taita Taveta imeathirika. Kama Voi, tukiongea sehemu ya Voi, Mwatate pia kidogo heroin iko.
Na hii heroin inaendelea kumaliza hawa vijana. Sawa sawa. Swala la pombe counterfeit ndio nyingi katika jimbo la Taita Taveta, na hii miraa ambayo wanaita muguka. So viongozi wa kaunti ya Taita Taveta wasipofikiria vizuri, miaka ijayo kutakuwa hakuna watu kupitia hii muguka. Manake mimi nakumbuka vizuri wakati Central kule wale leaders walivyokuwa wanapigana na ile pombe ya counterfeit, hakuna sheria ilitumika. Waliamua hatutaki hii kitu hapa na wakaimaliza. So kitu ambacho mimi nitawaomba viongozi wa kaunti ya Taita Taveta, wabunge wote wanne wakuje kwa pamoja, pamoja na governor na senator, waamue hawataki muguka katika jimbo la Taita Taveta, ndio tutaweza kusaidia hawa vijana. Bila hivyo hatuwezi kuwasaidia. Urongo, maendeleo yote na watu ni walevi, hakuna kitu tunafanya. Bangi siku zote inapita, inatoka sehemu ya Mtwara, nchi jirani, inapita na boda ya Taveta ikielekea Mombasa. Sawa sawa. So iko bangi inatoka Migori, Sibania, inapita na Voi, na soko iko na watumiaji wako. So kitambo imefika kule, lazima hapa mzigo pia unawachwa. Maana tatizo linajia kwamba muda mwingi pombe ikishikwa ikipelekwa kotini, yule bwana akishafungwa ama kabla hajafungwa, ile pombe huwa inamwagwa. Lakini muda mwingi bangi ikishikwa ama hizi dawa, yule bwana akisomewa mashtaka yakiisha yasipoisha, huwa inawekwa store. So ikiwa kwa store, manake nimekuwa kwa system, ninajua ikishawekwa store huwa inatoka na mlango mwingine inarudi kwa soko. Unanielewa? So muda mwingi unakuta serikali muda mwingi inakwenda kumshika yule mtumiaji. Kumshika mtumiaji hujafanya kitu, manake yule mtu ni mgonjwa, anahitaji usaidizi. Sisi tunataka umshike yule ambaye anauza, ndio tutakuwa tumemaliza ile source. Sawa sawa. Manake mwaka jana pia ninakumbuka nilikuwa kule Nairobi KICC kwa international conference ya masuala ya hizi dawa za kulevya. Pia niliweza kuongea swala hili hili. Kitu ni kwamba ni kukata source. Na nakumbuka miaka kadhaa iliyopita kule Mombasa waliweza kukata source na wakasema kuna rehabilitation center free pale Coast General. Mateja karibu wote walikuwa pale, manake mdude ulikuwa hautembei, mdude ulikuwa upatikani mjini. Kitu ambacho nitasema kwa jamii na kwa mashirika ya kijamii, kitu ni kwamba utumizi wa dawa za kulevya unatuhusu sisi sote. Bora unatoka katika jamii, unatumia hautumii, jua wewe ni mhusika. Manake wakati wale mateja watakapokosa ile dawa, zile nguo zako umeanika pale, wale jamaa watazichukua. Wakati wale jamaa watakosa ule kuku wako pale nyumbani, watamchukua. Wakati wewe utapanda gari unasafiri, yule dereva amekula muguka siku kadhaa hajalala, atashikwa na usingizi katikati ya barabara, tunajua nini kitatokea, lakini wewe umebebwa, ulikuwa hujakula, utumii. So ili swala linatuhusu sisi sote, bora tunatoka nyumbani.
Ndio maana sisi kama KTN News tunakutambua wewe kama shujaa wa wiki na tunakupongeza, tunasema hongera kwa kazi ambayo unafanya.
Asanteni, asanteni, nashukuru sana, nashukuru sana.
Mtazamaji, kama ulivyosikia, huyo ni kaka yetu anaitwa Anthony Kiseu. Ulivyomsikia ameeleza kwamba kunazo visa vingi vya matumizi ya mihadarati, lakini yeye akiwa mhusika ambaye kwa sasa aliacha na ameamua kuanza kuhamasisha jamii, kushirikiana na shule, kushirikiana na viongozi mbalimbali, hasa kaunti ya Taita Taveta, kuhakikisha kwamba janga hili la mihadarati halipo tena. Na sisi kama KTN ndio tumemtambua Bwana Anthony Kiseu kama shujaa wetu wa wiki hii. Kutoka kwangu hapa, mimi ni Hezron Kimari.
Software, software. Google, Google. Twitter, Twitter. Password, password. Charge, charge. Battery, battery. Network, network. Internet, internet. Download,
Download. Missed call. Missed call.
This is